Mheshimiwa Rais amekubali kuchangia shilingi milioni 100.
Rakeketo kate rake rakate rake rakate rake rakate.
Ndo Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu anaweza kuwa kipofu hivi kwenye maeneo kama haya. Katika Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 26b anasema, je, huu ndio wakati wa kupokea fedha na kupokea mavazi na mashamba ya mizeituni na mizabibu na kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi? Kabla sijakuonyesha mlungula furu rushwa ambavyo kwa mujibu wa Biblia hivyo ndo rushwa inavyotolewa na utolewa kwa kazi hiyo. Kabla sijakuonyesha huo mlungula wenyewe ulivyotolewa, hebu ngoja kwanza nikupitishe kwenye baadhi ya maneno yenye kuudhi yanayoonekana sasa baada ya kulewa kupigwa na mlungula, uone baadhi ya maneno ambayo yalikuwa yanatamkwa pande zote mbili. Ngoja nikupitishe kwanza kwenye maneno hayo. Tuanze na hili na kufafanulia kidogo juu ya neno hili kidogo. Hebu lisikilize.
Tutasimama na serikali. Wakati mnafanya vizuri tutawabariki, wakati mnafanya vibaya tutawakemea. Kwa nini nazungumza hivi? Lipo siku mimi na watu wetu tutasimama mbele za Mungu. Kama mnakwenda vizuri, haleluya. Kama kuna shida, tunasema ukweli, shida iko hapa. Mimi ni ndivyo nilivyo. Mimi sina vitu vingine moyoni. Nimenyoka, nimenyoka.
Hapa pana maneno mawili ya kuudhi sana. Moja, tukiona mabaya kwenu tutasema. Mpaka hapo kuua watu kwa namna walivyoua, huoni baya au ni mlungula, umeshapofusha macho. Mpaka mauaji huoni ni mabaya yanayotosha kuwakemea watu hawa, na hata chochote wanachokupa usipokee. Nitakusomea maandiko. Sitaki kuwachosha watu. Jambo la pili ni mimi nimenyooka. Nadhani kwa sababu pia si huyu bwana, wengine wanasema kwamba kwa hiyo rangi yake itakuwa anapambania isije akapata matatizo akafukuzwa si nchini. Na Kiswahili hajui, lakini nadhani anajua. Mungu alimkamata asijue hiyo hiyo neno analotumia, mimi nimenyooka, lina maana mbili. Kunyooka wakati kwa namna nyingine ukiinyosha hivyo ni nimefanyika nyoka, nimenyooka tayari, nimekuwa nyoka, nimefanyika nyoka kwa mlungula huu. Na inawezekana kabla mlungula huu mimi ni nyoka, au nimefanyika nyoka sasa hivi, nimenyooka. Kwa sababu walionyooka kwa maana ya kuwa straight hawako hivyo. Kunyooka kwa tafsiri ya kuwa straight sio kuwa hivyo, sio hivyo, sio kunyooka. Kunyoka nyeusi ni nyeusi, nyeupe ni nyeupe, baya ni baya. Hakuna ubaya ulio mkubwa unapita kuua. Mwingine umewahi kutajwa mkubwa kama kuzini, hauna adhabu kama ya mtu anayeua. Aliyenyooka kwa tafsiri ya kuwa straight hayuko hivyo. Anyway, acha tuende mbele. Twende tutazame huyu mwingine anayewahubiria hapa. Kwa mujibu wa Biblia, Inasema watu wawili hawezi kwenda pamoja isipokuwa wamepatana nia. Waswahili wanasema ndege wafananao huruka pamoja. Huyu mhubiri wao hapa anajiita ni askofu mwenzao. Ni ndege wanaoruka pamoja. Manaka alivyo ndivyo walivyo. Ni askofu mwenzao, alivyo ndivyo walivyo. Hivi utaona ni bahati mbaya? Utaona ni bahati mbaya hii walio hapa wanapowabariki hao wauaji. Utaona ni bahati mbaya au hawa ni maisha yao lao moja. Na watu wanajisema sisi maaskofu, sisi manake uaskofu wenu nyie ulivyo ndio hivi mimi nilivyo, na yanapiga makofi. Tafsiri yake ni hivyo hivyo. Amen. Na iwe.
Tujielekeze kwenye Marko 10 mstari wa 45. Na nitasoma kipengele haka kidogo. Kwa maana hata mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa bali kutumikia. Kwa maana hata mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa bali kutumikia. Kama Yesu anajieleza kwamba alikuja kutumikia sio kutumikiwa, mimi askofu ni nani? Mimi askofu ni nani? Mimi askofu ni nani? Kwa wote tutoke hapa tukiwa tumejielekeza katika moyo wa utumishi kwa nchi yetu, tuwe tayari kutumikia taifa letu, tuwe tayari kuwatumikia waumini na kanisa letu. Na Biblia Mwanzo 2:15 nawasomea leo mimi na nyinyi.
Biblia inasema alitaja jina la Bwana na aache uovu. Yeyote atakayelitaja bure alitakiwa kukemewa. Umeona popote walimkemea? Anyway, sitaki kufafanua mengi. Nimekwambia ndege wafananao huruka pamoja. Watu wawili hawezi kwenda pamoja isipokuwa wamepatana nia. Mpaka wanasifiwa. Mpaka inaonekana sisi maaskofu. Wanapigwa na maandiko, mimi na nyie, wanashangilia. Hawajakanusha popote ili walaani, hata watubu waonyeshe kulaani, kwa sababu hawa wanjaa hawa ambao humu, kwani wanafahamu hata kutubu hadharani kosa walilofanya hadharani, na wasipotubu lina madhara kiasi gani, linawafuta kiasi gani? Kwani wanajua? Si wanasema wanatumia Roho Mtakatifu humu, hawatumii humu. Hawajui hata Roho Mtakatifu ni nini, kwamba Roho Mtakatifu ni akili ya juu kupita akili zilizo ndani ya wabaya au waovu. Wao wanajua Roho Mtakatifu ni mambo fulani ya misuruali yao hiyo imepana na mikoti imepana na mitai kwenye joto, likiwa na lishati lipana, likoti lipana, na futafuta na jasho hivi, hapo anajua amejaa, huyo ndo Roho. Kwa sababu humu hamna kitu. Hebu tuje kwenye mlungula. Njoo tufuatilie mlungula, alafu nikusomee maandiko. Twende tuone mlungula.
Niwape neno la faraja. Mimi kwa kushirikiana na mkurugenzi wa jiji la Dodoma tumefanikiwa kupata eneo la CPCT kuweza kujenga makao makuu katika makao makuu nchini Dodoma. CPCT walileta ombi lao la kutafutiwa eneo lenye ukubwa wa ekari 10, lakini serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ilienda mbali zaidi. Imefanikiwa kupata eneo lenye ekari 12 pale mtaa wa Ipala karibu na mji wa serikali Mtumba. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa shangwe iliyopo kwenye ukumbi huu, naomba nirudie eneo hili muhimu. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan Baada ya kuleta hilo ombi lenu nilifikisha na Mheshimiwa Rais akatoa maagizo, na leo naomba nitamke mbele yenu, serikali imeweza kupata eneo la ekari 12 pale mtaa wa Ipala karibu na mji wa serikali Mtumba, na tumewajulisha uongozi wa CPCT kuhusu hilo na hatua kuendelea na taratibu za umilikishwaji wa eneo hilo.
Kwanza tunamshukuru Rais kwa maelekezo yake kwamba mpewe kiwanja. Mheshimiwa Rais amekubali kuchangia shilingi milioni 100. Baba Askofu tuongoze, naomba maaskofu wote tusimame, mikono yenu ielekezwe magharibi, maaskofu wote ambako iko Ikulu, kuifunga Ikulu yetu dhidi ya watu wabaya. Baba Askofu tafadhali ongoza maombi, Roho Mtakatifu ashuke kwenye ikulu zetu zote kumlinda rais wetu.
Makarakamashanda Rokukatekete Rakeketo kate rake rakate rake rakate rake rakate makate makarikito makate rakato makato ratenmosh makandosh makandosh
Rakate. Mara kadhaa nimewahi kuambia kwamba kunena kwa lugha ni namna inayotumika hasa mtu anapotaka kuficha maovu. Mimi nimewahi kusali kwenye makanisa yanayodhani kubwabwaja hivyo ni kunena kwa lugha. Asilimia kubwa wanenaji ni mara chache, ni maeneo machache sana unaweza ukaona mtu pengine ananena kwa lugha, pengine ana kitu kinachoitwa anawasiliana na Mungu. Asilimia kubwa nimesali huko kibinti vijana vikitoka kuzini au kibwana fulani hivi kilikuwa kichawi, tulikuwa nakiita Josephat kule Kasanga Dembera. Kinapochawika sana ndo kinakuja kanisani kwa praise the floor cutin ma centurion perplexo pleasure ndereboshika. Yani vichawi sana au vizinzi sana, viuaji sana, ndo vinenaji sana. Hey, sijui hayo bwana, kama mnasema ndo Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu anaweza kuwa kipofu hivi kwenye maeneo kama haya. Katika Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 26b anasema, je, huu ndio wakati wa kupokea fedha na kupokea mavazi na mashamba ya mizeituni na mizabibu na kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi? Je, huu ni wakati wa kupokea hayo? Elisha anamwambia Gehazi kwamba kipindi hiki watu wanalia, miili ya ndugu zao haijapatikana, wameuawa, waliopotezwa wajulikani waliko. Ni wakati wa kwa watu hawa maadui wa Mungu, maadui wa utu, kwa sababu mtu ni ndo Mungu. Mungu amemuumba mtu kwa sura yake na kwa mfano wake. Kwa maadui wa utu hawa, maadui wa utu hawa, ni wakati huu. Wakati huu mnaweza mkapokea kiwanja. Wakati huu mnaweza mkapokea milioni 100 mkashangilia. Elisha anamwambia Gehazi, anasema basi ukoma wa Naamani utakushika wewe na wazao wako hata milele. Naye akatoka usoni pake mwenye ukoma kama theluji. Mimi ninachosema, inawezekana kabisa maneno haya yasababishe madhara moja kwa moja hapa nikitamka hapa, lakini nasema mabaya yaliyowakuta wanaolia na yawakute na yatawakuta, ili muje mujifunze mtu mwingine kupokea zawadi kwenye wakati kama huu, ili aanze kumwombea mema, kumwombea baraka muuaji. Mtakuja kufahamu hakuna zawadi, hakuna jema atafanya muuaji linalo repress uhai wa watu. Hakuna sadaka anayotoa muuaji. Anamwambia Eli, anasema kwamba dhambi yako Eli haitasafishika kwa sadaka iwayo yoyote wala kwa dhahabu. Niye kwa milioni 100 Kwa kiwanja cha ekari 12. Unajua ndio maana nasemaga kwa sababu akili nazo hamna. Hivi kweli hicho hawezi kununua mmoja tu nyie? Mbona msema Mungu wenu ni kichwa? Kweli huu ulikuwa ni wakati wa kupokea zawadi? Na hakikishieni, mabaya yatakuja juu yenu. Na mtakuja kujifunza kwamba wakati kama huu ulihitaji kila mmoja aimbe wimbo wa hatutaki chochote, tunataka miili ya watu wenu, watu wetu mliowaua. Tunataka uhai, watu mliowapoteza tunawataka mikononi mwenu, tunawataka. Wimbo wa kuimbwa ulikuwa ni huo. Haukuwa wimbo wa kiwanja kwa sasa. Mkumbuke Biblia inasema lieni pamoja na wanaolia. Mkumbuke watu ambao wanatafuta miili ya ndugu zao. Hakuna kiwanja kinanoga. Hakuna milioni 100 inanoga. Wanataka sauti lugha moja tu. Kwanza ambao hawajapata miili wajue hata mifupa ya ndugu yao iko wapi. Wewe unayesema wakifanya mabaya ndio utakaposema hilo huoni ni baya, husemi hapo hadharani, husemi hapo. Nasema tulisema kwa siri. Wakati unakuja. Wakati unakuja. Wakati unakuja. Apandacho mtu atavuna. Hujui tabu ya mtu. Wewe ndio wakati wa kuserebuka. Umepata kiwanja cha ekari 12, umepata milioni 100. Napiga na makofi ya Kipentekoste sasa kuonekana hamna akili, hamna kabisa. Zero brain, zero brain. Kwa sababu ukweli kabisa, mimi nikiona mikoti yenu hiyo huwa najuaga yamekutana. 0 jumlisha 0 jumlisha 0 jumlisha 0 jumlisha 0, jibu inakujaje? Ni 0. Ndo mlivyo, sijaanza leo. Na mimi mmeshaniwekea vitimbi vingi, mmeshaniumiza kwa mengi. Sikuwachukia, siongei hivi kwa sababu ya kuwachukia, naongea hivi kwa sababu kuna kesho, kuna kesho yenu. Na kwa kuwa sawa na hao mnaopatana nao, hamuamini kwenye kuambiwa, mnasema ni Masihi wa Bwana, usimsemee vibaya Masihi. Masihi kibaka wewe, vibaka nyie, mizee ya hovyo nyie, vibaka. Kwani wazee vibaka wazeeki? Wazee ndo walivyo hivyo. Mungu aliwakemea akina Haruni, Mungu aliwakemea akina Petro kupitia akina Paulo. Mukawe vibaka nyie, vibaka nyie, nyie wa kukaa jela, wa kusota jela nyie. Kwenye kitabu cha Waabudu Mungu wa Kiafrika ndio waliokwamisha ukombozi wa kweli wa Afrika. Nimeandika, nyie ni wahujumu uchumi nyie, nyie ni watakatishaji fedha nyie, nyie mnajipatia mali kwa njia ya udanganyifu nyie. Yaani nyie ndo wahaini nyie, nyie ndo magaidi nyie. Subiri tu wakati wa Mungu, alafu mtu kama mimi niwe na sauti kwenye utawala wa aina hiyo. Nyie wote mnakaa ndani kwa kesi isiyo na dhamana, ndo wakukaa ndani nyie, ndo mlioleta shida kwenye hii jamii. Mungewakemea hawa, mungewakemea hawa juu ya udhalimu wao, juu ya ufisadi wao. Kila wanapokuja kwenye makanisa yenu hamwapi hata maiki, mnawakemea, mnawakemea, mnawakemea. Mungewakemea hawa, wasingefanya hivyo wanavyofanya, kufisadi nchi, kujilimbikizia, kupora kila kitu, kuweka mikono yao kwenye makodi, wanaweka mikono yao kwenye mbuga za wanyama, kwenye nini, kwenye hawa hawa nchi yetu haikuhitaji hata muombee mtu baraka za mali. Mifumo ya nchi yenyewe, tawala yenyewe ingegawanya vizuri rasilimali za nchi. Na wahakikishia msingeombea yoyote baraka. Wazungu kule wanaombea nani baraka? Mnaenda kuombea baraka kule. Ndio mnaowaombea baraka kule. Mbona hawaji kwenye mikutano yenu, kwenye semina zenu? Mbona hawaji? Mnaombea ni Waafrika wenzenu ambao akili nao zimelala. Baraka za Mungu ni hao wanaowapa baada ya kuua watu na msema Mungu ametubariki. Mnakubali ni Mungu amewabariki. Kwa nini msiwakabili tu wao, muwakabili kila kitu wakigawe kwa usawa, waache kujilimbikizia wao wenyewe. Lakini kwa sasa hatuhitaji vitu vyao. Sasa hivi tunataka miili, uhai wa watu wetu waliowaua, na cha kwanza miili ambayo wameizika. Watupa hata miili tukazike, hata mifupa. Nje na hapo hawana jema lolote hao, isipokuwa ndege warukao pamoja.
Ndege wafananao huruka pamoja. Watu wawili hawezi kwenda pamoja isipokuwa wamepatana nia. Ndio maana huyo mwenzenu amesema maaskofu sisi, manake nyie sisi tunayoyafanya ndio mnayoyafanya nyie. Na inawezekana neno hilo liko na ukweli mwingi sana, mwingi sana. Mimi nadhani mnafahamu. Mimi si ndio mliyenipa kibano cha kutosha kwa kushirikiana. Mimi mmenipa kibano cha kutosha. Msajili huyo Emmanuel Kahampa, CPCT, akina mwalimu hawa. Mimi ni bana, na kwa bahati mbaya kote mlikuwa kwa mnapita, mlikuwa mnasemeana wenyewe. Mungu alikuwa anashika vinywa napata taarifa, hapa pana mkono wa wale, hapa pana mkono wa yule, hapa pana mkono wa yule, ndo aliyesema upotee kabisa. Niko hai, nimesema mpaka haya mtakalofanya, it's okay. Nimeshalipa gharama, niko tayari kulipa iliyosalia, lakini nitakuwa kitisho cha ubaya katika siku zote nitakazoishi. Na hiyo najua ndio njia pekee Mungu anaweza kuja kuleta ukombozi wa kweli wa nchi ya Tanganyika, Afrika na dunia kwa ujumla. Nimalizie kusoma katika Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 18. Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Basi tubia uovu wako huu, kamwombe Bwana, ili kwamba yamkini usamehewe fikra hii ya moyo wako. Nakuja kwenye nini kifanyike? Kutubu ni nini? Nakuja kwenye nini kifanyike? Nadhani unamuona, unaona hao ndio wahubiri hao. Hawapokei pokei chochote, hawapigi makofi popote. Huyu hajaua watu. Lakini sadaka yake iliyojaa na maovu inawezekana yakiwemo na ya kuua. Anasema naamini nipate Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu nini? Na mimi nionekane nina fikra za kimungu. Roho, moyo wa Mungu, huchunguza mawazo ya Mungu. Mawazo ni mawazo ya Mungu. Apate Roho Mtakatifu. Sio haya mnayobwabwaja tu haya. Roho Mtakatifu ni mawazo ya Mungu, kuongozwa na mawazo ya Mungu. Niwape hela, niongozwe na mawazo ya Mungu. Nipigieni maombi, niombeeni. Maombi haya mlionipigia matamu sana haya. Akina Petro hawakufanya ujinga huo, hawakufanya ushetani huo, nyoka nyie. Ndio maana mmesema mmenyooka, mmefanyika nyoka. Na ni kweli ni minyoka, wala mjafanyika sasa, wala mjaanza sasa, ni minyoka kitambo na kitambo. Na ndio maana uovu na maovu yametamalaki kwenye nchi zetu, na mkidhani ni ya hao tu mnaojua hawajui kula na vipofu, wakati vipofu nyie na viongozi wa vipofu. Yanawarudi. Dhuluma haina macho, nyoka nyie. Dhuluma haina macho. Wakati wowote mnatolewa nyie kwa mbuzi wa kafara. Twende kazi, twende mbele. Nini kifanyike? Moja, rudisheni pesa na hicho kiwanja na mtubu kwa kupiga kelele kupinga mauaji mpaka wauaji wajiuzuru au wawaweke gerezani au wawaue nyie. Huko ndo kutubu. Pigeni kelele, njoni tuimbe wimbo mmoja. Kwanza rudisheni hicho kiwanja, ni cha damu. Rudisheni hiyo milioni 100, ni ya damu. Rudisheni. Utaki si Gehazi wewe? Si akina Gehazi nyie? Na mlivyo wavivu wa kufikiri. Mlivyo wavivu wa kufikiri, tumekula vya raha na vingapi? Kwa sababu na mitumbo hiyo mlio nayo, magari mlio nayo, mijumba mliojenga, kipande kubwa ni ya laana, ni ya laana. Hamstahili nyie kupewa sadaka. Hata mungepewa hamstahili kuzitumia hivyo mlivyozitumia. Hakunaga mtu alikuwaga mtumishi wa Mungu wa kweli alitumia mapato makusanyo kama mnavyotumia nyie.
Kwa ndio maana mnajifariji, tumekula vingapi vya laana na hiki tunakula na halitupati lolote. Twende. Jambo la pili, nini kifanyike? Waumini wa makanisa ya Kipentekosti, wakataeni nyoka hawa. Hawa ni nyoka. Munateswa, munauawa, hawa watetei. Wakataeni hawa. Wakataeni hawa nyoka, ondokeni kwenye makanisa yao, ondokeni. Kuondoka mtaondoka. Kwa mfano kuna watu, po tutasali wapi? Tumezoea, tunasubiri kuzikwa. Haya yapo kwa ajili ya kusubiri mufe mzikwe. Hayana namna yoyote ya kwamba yanaweza akajua vifo hivi vinasababishwa na watu wakawadhibiti. Wao wanadili na shetani, ila wanakula vya kwenu vya macho haya. Ndio maana mkitaka magari, mkitaka nyumba, mkitaka nini, yenyewe yanawaombea. Yenyewe yakitaka mnachangia. Yakiulizwa kwa nini mnafanya hivi, sema sisi sijui, vile vitu, le, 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 le. Mimi siombeagi. Mtu akitaka gari, akitaka nyumba, akitaka cheo, akitaka, siombeagi. Siombeagi. Ukitaka kunipa nipe, kwa sababu nimekufaa, nimekuwa njia ya maisha yako. Kama unavyoweza kumpa mwalimu shuleni kwa hiari yako, hiyo ukinipa sawa. Ondokeni kwenye madhehebu yao. Tutafanyaje sasa? Salia nyumbani, anza kuimba wimbo wa haki. Imba wimbo wa haki, kataa wahuni, kataa mabaya, kataa wabaya, dai watu waliopotea, dai watu waliouawa. Soma maandiko yanataka ufanye hivyo. Inaenda kutokea dini ya wadai haki kwa vitendo. Inaenda kutokea dini ya wadai haki kwa vitendo. Hiyo ndio dini ambayo utakuwa ndani yake. Lakini sisi hatuwezi kukuahidi kwamba pengine twende pamoja. Hatujui maisha ya leo wala kesho. Ukiweza kunifuatilia, ukafanya ibada pamoja nami kwa njia ya mitandao, ukawa sehemu ya imani. Wapo akina Gwajima, unaona wamehatarisha maisha yao na hasara nyingi kwa ajili ya kunyoosha, lakini la sivyo tafuteni tu dini ambayo itadai haki usiku na mchana, itapinga uovu, itapinga wabaya usiku na mchana. Itakuwa ndo mahubiri yao. Kwao ndo wataita hiyo ndo injili, kwao wataita hilo ndo neno la Mungu. Rikatai, rikatai, sio rikatai, sio makatei. Hey, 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 hey. Uliyenielewa sawa, ambayo hujanielewa sawa. Mwisho yote nasema acha inyeshe, tuone panapovuja. Tayari imenyesha na imetuvujia, lakini inaendelea kuvuja, inaendelea kunyesha. Huenda awamu hii itavujia eneo lingine. Hongera kwa kunisikiliza.